Habari za leo ndugu zangu, jina langu naitwa Susan Mkanta. Karibuni sana katika kona yetu ya afya ya jamii. Leo hii nitawaletea hoja au topic au mada ambao ni kidogo tofauti na zile ambazo siku zote ninazileta kwenu. Kwanza kabisa nataka kusema asante sana kwa muda wako wa kuweza kunisikiliza. Sasa tunaenda kuongelea kuhusiana na biashara za mtandaoni. Na kwa nini naongelea biashara za mtandaoni? Kwa sababu biashara ya mtandaoni ni biashara kama biashara zingine, kama ya magenge, kama ya maduka, kama biashara zingine zote ambazo tunaziona ambazo sio za mtandaoni. Na kwa nini nasema hiyo biashara mtandaoni ndio mwendo? Kwa sababu ni biashara ya karne tulionayo. Wakati ni ukuta, inabidi tuende na wakati. Kwa hiyo katika karne yetu hii ya 21, mambo yanaelekea kwenye mtandao. Kama tunavyokumbuka tukisoma historia, tunajua kwamba miaka 2000 iliyopita wale ambao walikuwa wanashikilia uchumi sana ni wale ambao walikuwa wanazingatia masuala ya kilimo. Walikuwa na mashamba makubwa, maheka makubwa mashamba, wanamiliki mashamba na kwa wingi na kwa ukubwa sana, ndio ambao walikuwa wanatikisa, yani ndio ambao walikuwa wanashikilia uchumi wa nchi yao au wa dunia. Alafu ikaja kwenye karne ya viwanda, zile nchi ambazo zilikuwa zimenawiri, zimeshamiri kwa viwanda vikubwa na vidogo, ndio ambao walikuwa wanashikilia uchumi. Sasa hivi tumekuja katika karne ya 21 ambayo ni karne ya mtandao. Mambo ya mtandao ndo hapa yamelala. Sasa mimi na wewe inabidi tuende na wakati. Tusipoenda na wakati, tutapitwa na wakati. Unakumbuka methali inavyosema, wakati ni ukuta. Ukipigana nao utaumia mwenyewe. Tutaweka nguvu zetu, hekima yetu, elimu yetu na kila kitu tulicho nacho katika sehemu ambayo haiko katika wakati, yani imepitwa na wakati, na tutapata maumivu. Lakini tukibadilisha tu mwenendo, tukibadilisha tu misimamo yetu na kujua kwamba elimu tulionayo na kila tulichonacho tukikielekeza katika njia sahihi tutafanikiwa. Basi tutafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi nataka tu kuongelea njia kadhaa ambazo zitaweza kukusaidia uelewe ni kwa nini mimi na wewe inabidi tujiingize na tuweke muda wetu kweli katika kuielewa na kuanza kufanya biashara za mtandaoni. Hii ni karne ambayo inamwezesha kila mmoja ambaye atakuwa na uelewa wa sababu gani aweze kufanya biashara mtandaoni. Kila mmoja atawezeshwa kufanikiwa, tena kufanikiwa kwa njia ambayo sio ya kawaida, nzuri, kubwa na rahisi. Rahisi haina maana kwamba ni bure, hapana. Rahisi unapofanya, ukifanya kwa bidii, bidii zako zinaonekana. Sababu mojawapo ni kwamba biashara za mtandaoni zinajenga mafanikio ya haraka. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hauhitaji kitegea uchumi chochote zaidi ya kompyuta au simu yako, hizi simu za kileo ambazo watu wengi tunakuwa nazo. Hiyo hiyo simu yako ya mkononi hiyo, unaitumia hiyo au unatumia kompyuta. Alafu unapata nafasi ya kuwasiliana na kufanya biashara na watu wengi, mamilioni ya watu duniani kote. Hii biashara mtandao inakupandisha na kukuweka katika nafasi ya kuweza kufanya kazi na biashara na watu kutoka mataifa yote yanayoendelea, yaliyoendelea na hata ambayo bado hayajaanza kujinyanyua. Yote unapata fursa ya kufanya nao kazi. Na isitoshe katika kazi hizi za biashara za mtandaoni zilivyo ni kwamba unapata fursa ya kupata elimu kutoka kwa wale ambao ni wamekubuka katika hizo biashara, ni watu ambao wamefanikiwa katika hizo biashara, wanajua wanachokifanya na ndio kwa sababu wanakuwa na nafasi ya kufundisha. Hiyo ni tofauti jamani, ni tofauti kufundishwa na yule mtu ambaye ana experience, ana ujuzi wa hiyo kazi, amepitia huko na amefanikiwa. Sio aliyepitia alafu akufanikiwa alafu ndo anakufundisha wewe, no. Hawa ni wale ambao wamefanikiwa, wamebobea katika hizo biashara, wanajua mbinu zote, na anapokufundisha anakupa elimu ambayo hata kwa pesa kwanza kuilipia sio rahisi, lakini anakupa bure. Ushirikiano ndo kwake kwenye mambo ya biashara mtandaoni, kuna kuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu biashara za mtandaoni kwamba tuna imani kwamba nitakapokusaidia wewe, nitakapokuwezesha wewe, na mimi nimewezeshwa. Kama sio baraka ni nini? Yaani unaenda kutoa msaada kwa mtu hata kama umjui, hata kama hatoki kwenye nchi yako, hata kama hamuongei lugha moja, lakini unamwezesha na wewe unafanikiwa. Yaani huo ndio mwendo, ni baraka na ni faida kubwa sana. Jambo lingine la muhimu na la msingi sana, inakuongezea mapato mara mbili ya mapato ambayo hata kama uko katika Yani nafasi ya umeneja au kurugenzi kwenye kampuni, huwezi kupata hayo mapato. Na kumbuka kwamba kuna kupata mapato na kuna mfumuko wa bei. Jamani, kuna kupata mapato na mfumuko wa bei. Nikuulize, mwajiri amewahi kukupandisha cheo au kupandisha mshahara mara mbili kwa mwaka? Na hata kama ukibarikiwa kupandishwa, unafikiri huyo mwajiri atakupatia zaidi ya 2% kwa mwaka? Haiwezekani. Akikupatia 2%, basi yani huyo mwajiri ni wa kukimbilia. Lakini hata kama anakupatia 2%, kumbuka mfumuko wa bei ni 10%. Hapo kama sio tunaumia, kama sio kuibiwa. Wewe unipe mshahara uniongezea 2%, alafu mfumuko wa bei uwe 10%. Hao ni maumivu. Saa ingine unajua tunakuaga tunaingizwa mjini kwa sababu hatujapata nafasi ya kufikiria mara mbili mbili. Lakini hilo ni swala au ni ukweli ambao hauhitaji kuwa na degree ya hesabu au ya biashara, ya finance. Hauhitaji kuwa na hiyo degree kwa wewe kujua kwamba ukipewa 2% ya nyongeza alafu mfumuko wa bei ukawa 10% ni maumivu, yani ni hasara. Ndio pale ambapo unakuta hata wale wamiliki wa makampuni siku hizi hawatupi tena life insurance. Unaona? Hawatoi vitu kama vile, akikupa mshahara wamemaliza. Lakini kumbuka kwamba tunazeeka. Kumbuka kadri umri unavyokwenda ndio mahitaji yanavyozidi. Saa ingine tunasema umri unavyokwenda watoto wameshasoma, lakini wewe kumbuka gharama za maisha ni kali. Hawa watoto ambao tumewasomesha wanaenda kuwa na maisha yao. Kama sisi maisha yetu ni magumu na kile tulichonacho na karne tulionayo, niambia watoto watakuja kuwa na maisha namna gani? Kwa vyovyote vile ni maumivu kusema kweli, yani ni maumivu ya nguvu. Kwa hiyo inabidi tupige mahesabu yote hayo. Kitu kingine pia inakupa fursa ya kwenda na wakati. Unakwenda unatumia mtandao. Kwa hiyo unaendelea kuinua biashara yako. Kingine tena ni kwamba biashara za mtandaoni ni bora, ni bora kama ambao nimeongelea mwanzoni kwamba zinakupa nafasi ya kuweza kufanya na watu wengi, unapata mafundisho, unashirikiana na watu, unaona vitu kama hivyo. Kuna usalama wa kazi, una uhakika wa biashara yako. Sasa hivi katika nyakati hizi, hata tuchukulie tu mfano sasa kwamba katika nchi zilizoendelea haswa, sisi wa kwetu wa Afrika kule tunajua jinsi ambavyo tulipigana vizuri kwa imani na korona na viongozi wetu wakawa ngangari. Lakini tuambie katika nchi kama hizi, watu walikosa kazi, watu walibaki nyumbani, unemployment benefit zilichukua forever kuweza kuingia kwenye account. Watu walikuwa wanategemea kweli kwamba haya mambo yaishe, sindano zije au kitu kifanyike tu, haya maswala yaishe, nirudi kazini. Korona imekuwa kama ni laana, yani ni kweli ni laana kwa kila mtu. Yani sio laana lakini ni pigo. Lakini kuna sehemu zingine za nchi zingine ambayo ni pigo ambalo sio rahisi kuliweka kwenye maneno. Unaona, kuna pia sababu nyingine nzuri mno mno ya kukumbuka ni kwamba vyakula tunavyokula vina kila aina ya sumu. Unaona? Kwa hiyo sasa usipokuwa ni mtu ambaye una kipato kizuri cha kuweza kufuatilia afya yako, utaumia. Lakini ukiwa ni mtu ambao umejiingiza katika biashara ya mtandaoni ambayo inatoa huduma za afya, inatoa products au supplements au hizi tunazozisambaza sisi selishina ambazo zinasaidia kwenye afya ya binadamu, tayari umepata huduma ya afya hapo hapo. Umepata biashara, umepata mapato, umepata huduma za afya, umepata elimu, umepata vitendea kazi, umepata partners, yani ni win-win. Unaona, kingine tena tunachoweza kukumbuka ni kwamba unajenga kipato cha kwako wewe mwenyewe, sio kile cha kuambiwa na mwenye mwajiri. Unaona, unakubalika, yani wale unaofanya nao kazi wanakubeba, wanakuinua, wanakusapoti, wanakufurahia mafanikio yako, sababu wanajua unapofanikiwa wewe na yeye amefanikiwa. Sio kama sehemu zingine za kazi. Sehemu za kazi unashajua kulivyokuwa na politics. Yani saa ingine mtu anakuwekea tu vikwazo, tu vikwazo kufikia labda ya, ukitoka ukiachishwa kazi labda atafaidi zaidi au yeye atakuwa promoted akifanya hivi. Lakini hii bidii yako, pochi yako inanona. Kwa hiyo jamani, ndio sehemu ya kukimbilia. Unaona, kitu kingine tena cha msingi sana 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 tena sana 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 sana, upatikanaji wa kazi ni mgumu. Kwa hiyo ukifanya hii biashara, yani utawezesha watu wengi kweli. Unajua kama mara nyingi watu ambao kweli wanajali Yani anafanya kazi, ana familia yake, lakini ana familia, ndugu, jamaa, marafiki, bibi, babu walioko vijijini na wenyewe pia wanamtegemea. Hata kama hakukuambia kwamba nakutegemea, lakini wewe tu mtu ambao umelelewa katika malezi mazuri, unajua kwamba huyu ni mzee wangu, huyu ni bibi yangu, huyu ni shangazi yangu, huyu mamangu, huyu ni ndugu yangu, nataka kumsaidia. Lakini hii inakupa fursa ya kuweza kuwaajiri. Yani sio kwamba unawaajiri tena wanakuwa partners wako, mnakuwa level moja, lakini bidii ya mtu ndio inayomwezesha mtu kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba umewawezesha watu, ukuwapa samaki bali umewapa nini, ndoano waweze kuvua samaki wenyewe. Unaona? Sasa kwa hiyo biashara hii itakuondolea hofu ya mfumuko wa bei, itakuondolea hofu ya upatikanaji wa kazi, itakuondolea hofu ya kipato kwamba upewe kiasi gani, itakuondolea hofu ya kujitanua na kujipenda au kujijali au kuijali familia yako, kupata muda wa kukaa na familia yako na kuenjoy maisha na kuhesabu baraka zako. Unaona, biashara hii ya mtandaoni, hata wale watoto wetu ambao wanasoma kwenye vyuo labda au wana mahitaji mengi. Unajua tena vijana wanapenda kupendeza, vijana wanapenda maisha mazuri. Kwa nini wasipende maisha mazuri? Wanataka kufiti kwenye community walionayo. Kwa hiyo ile biashara inamwezesha yule kijana kupata hela yake ya kilaini tu, akaweza kujiwezesha, akavaa vizuri, akapendeza, tena akaweza hata kupata hela ya kusaidia kwenye karo ya shule. Bila kupoteza muda wake wa nini? Bila kupoteza muda wake wa shule, kwa sababu watoto wengi katika nchi nyingi watoto wanafanya kazi. Mtoto ukishafika miaka 18, uko high school au uko chuo, inabidi uanze kufanya kazi kwa sababu hali ni ngumu. Huwezi kwenda kugonga mlango kwa baba, naomba hela ya petroli, naomba hela ya kiatu, naomba hela ya shati, naomba hela ya kwenda movie. Ukishamsaidia mtoto akapata biashara, umemuondoa kwenye matatizo ya kwenda kuwafanyia watu kazi na kukosa nafasi ya kusoma, umemwezesha kujiamini na kujielewa na kujibeba na kuweza hata kujilipia mwenyewe. Mtoto anaanza kufika katika hali ya kujielewa, yani kujiweza na kujizatiti katika maisha yake ya kesho akiwa kijana, tena akiwa college, na nafasi nzuri ya kusoma na kuwa nayo. Unaona? Na umewezesha wengine hata wale usiowajua ambao wana mchepuko na mtazamo mzuri wa kujua kwamba maendeleo sio kusimama pale pale na kuendelea kufanya vitu ambavyo ni vya karne iliyopita. Sasa hivi natakiwa niingie kwenye mtandao. Haijali hata lugha. Biashara mtandaoni haihitaji kusema kwamba mimi sijui lugha. Mimi kwa mfano naweza nikajikuta kwamba naongea na nimemuingiza mtu labda Mchina kutoka China, labda au mtu kutoka India au kutoka nchi ya Korea, kokote kule ambako lugha yao sio lugha yangu wala hawaongei Kiingereza, lakini nina uwezo wa kuweza kufanya kazi na yule mtu, nikatengeneza soko huko huko kwenye nchi yao ambao sijui hata jambo yao inafananaje. Biashara ya mtandaoni ni win-win. Kwa hiyo jamani, tafadhalini usikubali kabisa kurudi nyuma. Hakikisha unajiunga kwenye biashara ya mtandao. Ndugu zanguni, sisi katika culture yetu sisi, ustaarabu wetu sisi, mimi Mwafrika na wale katika nchi zingine zozote zile ambao wanaweza kujikuta kwamba wanashirikisha hii video na wao. Jamani, watu hatutegemei mshahara tu. Watu wametoka Afrika labda wamekuja kwenye nchi zilizoendelea kwa sababu moja au nyingine, wanashindwa kufanya biashara, wanafikia kwamba nitafungua wapi genge huko hawawekagi magenge, nitabebaje mtumba wa kusambaza huku na huku kwa wafanyagi vile, nitafanyaje mama ntilie huko wafanya. Hey, kuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa tena zaidi ya hivyo. Fungua macho, usikubali kudanganywa, usikubali kulala, usikubali kulaza damu. Una kipaji cha kufanya ujasiriamali, usikubali kusimama tu na kuacha. Jamani, tuache maneno ya kwanza kuongelea shida. Mtu anaongelea shida, lakini ukimwambia hey, kuna uwezekano wa kushinda hapa karibu, funga kibwebwe, weka kiasi hiki tu, utaanza biashara yako nzuri ya mtandaoni, na mimi niko upande wako, nitakusapoti, nitakusukuma sehemu ambayo utajipatia elimu yako, nitakuelekeza vitu vyote ambavyo unahitaji, na kwa pamoja tutajifunza na tutaenda kuinuka pamoja. Lakini mtu akikusikiliza, akikwambia vile, ndio unaanza kufikiria bili zangu, hiki sijafanya hiki, sijafanya hiki, watoto hawajaenda shule. Niambie, ukiendelea kushikilia na kuhesabu matatizo yako, ni lini utasimama na kuwa kama wengine ambao wanafanikiwa, hasa katika karne hii yetu ya karne ya mtandao? Haya, nafikiri nimeongea vya kutosha. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni jamani, karibuni, nipigieni simu. Namba yangu ya simu ni 270 799 2653. Email yangu, WhatsApp na website yangu na duka langu la mtandaoni Nitawatumia hapo chini ya hiyo video ambayo nimeirekodi, nitakueleza utaenda kujifunza vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni WhatsApp, ni textie, nipigie simu kama una swali lolote. Asanteni sana.